Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu Muislamu, unapokosoa tafadhali tunakuhusia kosoa kwa hekima. Usimalize maneno na usikosoe kwa jazba na kuzungumza maneno makali, ili na wewe utakapokosea ukosolewe kwa hekima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ibni adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kila binadamu anakosea, kila mtu anakosea. Mbora katika wanaokosea ni wale ambao anakosea na anakubali kwamba amekosea, halafu anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wanaokosea kisha wakarudi kwa Allah na wakakubali na kukiri kwamba amekosea, hao ndo bora. Lakini kila mmoja anakosea. Kwa hivyo unapokosoa basi kosoa kwa hekima, ili na wewe ukikosea uje ukosolewe kwa hekima. Hilo ndo tunalowahusia na watu wasimalize maneno na kuzungumza maneno mengi na maneno mazito au machafu pale wanapowakosoa wenzao. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.